Awali ya yote ninakusalimu kwa jina la Yesu. Mungu atukuzwe kwa kutupa kibali cha kuamka salama leo. Tukienda mwezi wa tatu ambao nazidi kusonga mbele katika mwaka huu wa kwenda viwango vingine. Sasa mwaka huu mtu mmoja yuko hapa ana miaka mingi kama 8 au 7, sio chini ya 7. Lakini katika mahitaji yake makubwa alionishirikisha, maana yeye amekaa katika ndoa na mke wake miaka zaidi ya 20. Hajawahi kufanikiwa kupata mtoto. Na Mungu amewabariki, wana magari, wana nyumba. Sio wana gari, wana magari, lakini hawana mtoto. Na unajua Waswahili wao tunafurahia mabaya ya mtu. Hata kama hasa sisi marofa sisi. Hata kama ana gari, ana nyumba, lakini hawana mtoto bwana. Hata nani atalisi sasa. Sasa nadhani yeye aliamini kwamba mwaka huu ni wa viwango. Wiki ile tunasema vile, yeye na mke wake wakaamini. Juzi ananishuhudia kwamba Mungu amewakumbuka. Yule bwana anashukuru Mungu, ananishukuru mpaka analia na machozi. Sasa mchungaji, uliniambia nisikate tamaa. Wakati wote unasema usikate tamaa, usikate tamaa. Sasa ukiwa umekaa miaka 28, afu unatokea jitu tu linyakyusa sijui wapi huko, nakwambia tu usikate tamaa. Lakini zaidi ya Uafrika huu, ndani kuna Mungu aishie milele. Kwa muujiza huyu bwana huyu, hata ukiniambia mchungaji huu ukurasa wa viwango vingine ufunge, ningeufunga kwamba inatosha. Kama na mke wake Mungu amewasaidia. Lakini kwa sababu kila mmoja ana maumivu yake, na naamini tutaruka pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Na imani kubwa sana juu ya matatizo unayopitia kwamba yatatatuka. Na imani kubwa sana. Nina imani kubwa sana.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Jina la Yesu limefunguliwa milango. Jina la Yesu linanipa Jipige kifua mwenyewe, sema niko huru. Zidi ya minyororo ya umaskini niko huru. Zidi ya jehanamu niko huru. Zidi ya magonjwa niko huru. Nyota yangu ng'aa kwa jina la Yesu aliye hai. Tukae. Aha, asante. Sema tena, nyota yangu ng'aa kwa jina la Yesu. Ninakuamuru nyota yangu ng'aa kwa jina la Yesu. Makofi kwa Bwana kabisa kabisa. Kama kibali kilipotea, sema kibali changu rudi. Rudi. Kiwango cha kujaa na kusindiliwa na hata kumwagika. Katika mwaka wa viwango, kibali changu rejea kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema na mimi mamlaka. Kwa kibali cha Mungu na kwa ruksa yako mwenyewe, kwa maana ya sikio lako, tena mwambie Mungu, nipe neema kusikiliza leo. Sintasema sana, lakini nitasema kwa muda fulani, lakini mengi ni ya muhimu, yale ambayo Mungu Baba ametushikiza siku ya leo. Nitasema haya tutakwenda pale. Mimi Wakorinto wa kwanza, wa pili na mlango wa kwanza. Mimi Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, na Timotheo ndugu yetu. Na haya maneno ambayo nayasema hapa ni maneno ya Paulo, ni baadhi ya viongozi muhimu sana waliobeba historia ya Ukristo duniani miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Ni mtu ambaye maisha yake yote alijitolea kumtumikia Mungu hata kifo kilipomkuta. Kwa hiyo ni vizuri unapojiuliza kwa nini Paulo, basi ujue ni mtu ambaye ameandika nusu ya Biblia ya Agano Jipya. Hata wale waliomtangulia katika utumishi kina Petro, katika nyaraka zao walimkiri kwa Mungu amemjalia wingi wa neema na hekima. Na kama una ufahamu wa kutosha, ni rahisi nyaraka zake kuzipotoa. Anasema Petro, pamoja kwamba Petro alishiriki mazishi ya Yesu, alishiriki kupaa kwa Yesu, maana yake wakati wa mazishi Petro alikuwepo, hata kama kwenda moja kwa moja kama makaburini, lakini alikuwepo. Ni watu waliomuona Yesu kwa macho akipaa, lakini ameandika nyaraka mbili tu, Petro wa kwanza na wa pili. Lakini huyu ambaye haya mambo makubwa ya kufufuka kwa Yesu na kufa kwa Yesu ya kuyaona, yani Paulo, ameandika nusu ya Agano Jipya. Warumi, Wagalatia, Wakorinto wa kwanza na wa pili, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Tito, Timotheo wa kwanza na wa pili, kitabu cha Filemon, kitabu cha Waebrania inasemekana ni yeye. Kwa hiyo nyaraka nyingi, wenzake wote ambao japo walimuona Yesu, ndio maana maandiko anasema wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho.
Kitabu cha Luka na Injili ya Yohana, Injili ya Matthew inasema hivyo. Wa kwanza watakuwa wa mwisho. Fika saa 11 akapata ujira sawa na aliyofika saa 1 asubuhi. Sasa kwa nini? Na jina lake ni kubwa sana, Paulo. Watu wengi wana jina la Paulo. Wengine mapadri, wengine wachungaji, wengine wainjilisti, wengine maprofesa, wengine mainjinia, wengine wapiga debe, wengine vibaka. Wanang'ang'ania ule wazifu wa Paulo. Ni mzito. Kwa mapenzi ya Mungu Baba. Nimekuwa mtume kwa mapenzi ya Mungu Baba. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alitoa kauli moja, akili ya kuambiwa changana ya kwako. Lakini juzi huu msamiati sija kuusikia, nimeusikia kwake. Nadhani si wa Kiingereza, sijajua. Lakini amesema kujimwambafai. Wewe Richard, maana yake ni kujimwambafai? Kujiinua, kujitutumua wakati sifa huna. Sasa Paulo hapa hakujimwambafai, amekuwa mtume kwa mapenzi ya Mungu Baba. Utume wake haukutokana na mjadala wa kwake yeye na mke wake. Kwa mke wangu utakuwa mchungaji, wewe mume wangu utakuwa mtume. Ni mapenzi. Hakujimwambafai. Ndio. Na Timotheo, kitendo cha kumtambua Timotheo katika nyaraka zake ulikuwa ni ubaba wa hali ya juu. Maana mwenyewe alimhubiri Timotheo. Toa Timotheo katika Uyunani na dini za kipagani, akamfinyanga kwa mtumishi. Alipoona amekamilika, kila akiandika nyaraka zile muhimu anamtaja Timotheo. Tena anamtaja kama ndugu, sio bwana mdogo, ndugu, japo amehubiri mwenyewe. Na Timotheo alikuwa Mwebrania, alikuwa Myunani. Wayunani walikuwa watahiriwi. Maandiko yanasema Paulo akamtahiri Timotheo kwa sababu ya Wayahudi. Lakini hapa mwite bwana mdogo, mimi na Timotheo bwana mdogo. Na ndugu yetu kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote wanaokaa katika nchi yote ya Akaya, maeneo ya Ugiriki. Neema, mpokee vipawa ambao mnastahili kutokupokea. Hamstahili kupokea, lakini kwa neema ya Mungu pokeeni yale ambayo hamstahili kuyapokea. Na neema hiyo isipite, bali ikae kwenu. Maisha yaliyojaa neema kama umande wa alfajiri, kama nchi Araba iliyobarikiwa. Na sio neema tu, lakini pia pokeeni na amani. Muwe na amani. Tulisema Ijumaa, komaa.
Kiswahili kinakuwa kukomaa ilikuwa ni tunda limekomaa linavunwa. Lakini kukomaa maana yake ni kung'ang'ania siku hizi. Yaani jambo unaling'ang'ania. Unachimba rubi Mahenge. Huu ni mwaka wa 4. Mgodi haujatema. Ukinipiga simu za upako, mzee, huku mwaka wa 3 mchungaji, mgodi haujatema wa rubi. Mimi nakwambia komaa. Komaa. Ongeza hata miaka miwili tu mingine. Maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Na mtu yoyote aliyepikwa, aliyefinyangwa kuwa bilionea hakimbii changamoto, anazikabili, anakomaa. Mimi nafanya biashara ya udalali wa nyumba, sijapata huu mwaka mchungaji, sio nibadilishe biashara, hakuna. Komaa. Kuwa na maisha mengine, baada ya miaka 3 utakuwa mchanga miaka yote, mpaka unakubali kwamba biashara imenishinda, sio riziki yangu, iwe ni mbali mheshimiwa. Sio jambo la kuamka na kulala na kesho unaamua maamuzi mengine. Mimi miaka 35 iliyopita labda niliambiwa mimi sina sifa kuwa mchungaji, nikakomaa. Wakasema huyu hawezi kushinda watu, huyu anaanza huduma yake ni uinjilisti, lakini uchungaji hawezi kabisa, huyu mwinjilisti. Na mimi sijui kujiita mchungaji wala mwinjilisti, wala sijui kujiita askofu, sijui kujiita mtume. Mimi nilikuwa najua kutumika tu. Majina yote mmenipa nyinyi. Mchungaji mlinipa nyinyi. Askofu. Japo nina sifa ya majina yote hayo. Amini usiamini. Hakuna mhubiri ameleta, kama kuna wahubiri Tanzania wameleta watu wengi kwa Yesu, na mimi nimo. Kwa nini nikaendelea tu? Sasa nakaribia miaka 40 na hubiri Injili kwa sababu nilikomaa. Huyu atatawanya kondoo. Huyu nikakomaa. Leo sio mchungaji tu, wala sio askofu. Baadaye nilipokomaa, leo mimi ni mzee wa upako. Maana yake maaskofu wote, mitume wote na manabii wakitaka upako kwa mzee. Na wakati wanasema huyo mzee, jina langu mwenyewe linawakera wao. Kwa sababu kwani wanakerwa hawa? Kumbe walijua hili jina lina maana kubwa. Leo imekuwa ni brand kubwa Afrika Mashariki, mzee wa upako. Kwa nini imekuwa brand kubwa? Nilikomaa. Umeshapata uzoefu wa kufuga ng'ombe, zimeanza kufa. Sasa mimi nadhani sasa nibadilishe mradi, nianze mradi wa kulima pamba. Ndugu yangu, maisha hayako hivyo. Maandiko yanasema kwenye ubaya tafakari. Usitoe maamuzi ya pupa, utakuwa mchanga siku zote. Unahama eneo moja umeanza maana unapojua matatizo ya biashara ile ndio mwanzo wa kufanikiwa. Mtu yoyote ambaye ana nyota ya utajiri hakimbii changamoto. Mchungaji kama mimi, hata kabla hujamaliza mama moja nilimpa nafasi ya kumsikiliza. Alikuwa akifika kwangu yule mama, mambo yote ya kusema anasahau.
Au anaona ni mapemepesi. Kule ametoka ni mazito kwake. Akija pale kwangu anaona kama cha mchungaji. Hakuniambia siku ile. Baada ya mwezi mmoja akaniomba appointment. Yule akaja amenipania, ameandika kwenye dari kabisa. Ili asahau uzito. Akaanza sasa mchungaji kuna moja. Baadaye akaona yote ni mepesi. Mchungaji mwisho ndo akatoboa si una nguvu za ajabu. Mimi huko nikitoka naona amenikera makubwa, amenisumbua, nikija hapa naona kama cha mtoto. Huko mimi alikuwa ananivunja moyo. Nini? Ni ule uzoefu kwamba nimekaa katika utumishi nikidili na mateso ya watu kwa miaka mingi, hata bila kumuuliza Mungu naweza nikatatua shida yako. Mpaka nimuulize Mungu ujue ni pakubwa. Ndio. Wewe unafikiri kila wakati mkuu anampigia simu waziri mkuu, waziri mkuu, huku baba hajafagiliwa, waziri mkuu, hivi tuzoe takataka takataka, waziri mkuu, kina mama wanafunzi wanaandamana, sijui nifanyaje? Wataambia njoo ofisini, andika barua ya kuacha kazi sasa hivi. Tunataka kuwa na ukoo mkoa wenye maamuzi bila kuvunja sheria. Na ndio tulivyo watumishi wa Mungu. Mungu Baba, leo nimesikia Yeremia ana matatizo, hajapata tenda ya ujenzi wa nyumba mwaka wa pili. Mungu nifanyaje? Mungu atamwambia mpumbavu. Anatoa zaka ndio. Anapenda maombi ni mwaka wa 7. Amekubarikiwa ndio alinunua Noah ikaenda kufia Musoma. Uongo? Ilifia Musoma au ilipona? Ilipona. Kama ni mtu mwaminifu tumia ule ukaribu mimi na wewe. Amuru tu kwamba Yeremia mwaka huu nakupa tenda 10 mfululizo. Tegeta utapata 2. Na unajua uko katika gia gani? Si unajua, mtu anajua kwamba leo ni maana malaika wa mafanikio. Kwa hiyo nikitamka mafanikio tu yanatokea. Amani ya moyoni, na ni muhimu sana. Amani ya moyoni ni tiba ya magonjwa mengi ya binadamu. Amani, na hasa amani hii ya Yesu ambayo inajitegemea. Amani ambayo haitokani na vitu, ipo tu, hata kama vitu havipo, lakini amani ipo tu. Hakuna kitu kibaya kama kukosa amani. Ni mapema sana utaenda kukanyaga nyanya za watu. Si unatafuta amani? Ngoja nikatembee tembee Kariakoo, labda nita fresh mind. Nyanya za watu ndio kukanyaga. Ngoja nitembee tembee niende Mlimani City. Kaa kidogo labda ukosa amani utakwenda Mlimani City hata hela huna. Unajua Mlimani City sasa hivi kuna watu wamegeuza, pamekuwa ni mahali pa mapumziko. Tu wamekaa pale kwenye viti, wengi hawanunui wala wauzi, wamekaa tu. Wale wana msongo wa mawazo, wana shida ya amani, wanaangalia wanaonunua wanaotoka, wanaonunua wanaotoka. Na pale pana hisia bure. Wamekimbia joto kule Bwenge, wamekuja pale wamekaa pale. Na pale sio tu unakwenda kuongeza amani, unakwenda kuongeza matatizo. Maana wanaingia pale wanawake toka Masaki, toka wapi, toka Nairobi pale. Unaona wenzako wao na gari kale. Afu wajanja unajua ndio sisi Waswahili huwa tunashuka kule. Gari binti anakuja pale na bonge ya kiatu tata, anachukua tu cheche pa ngapi, 500,000 ipe mbili. Hiyo ngapi wewe unaangalia. Baadaye kurudi nyumbani na amani ndio matatizo makubwa tu mengi. Heri usingelienda. Ndio faida ya amani ya moyoni ambayo haitegemei vitu. Lugha ya Kiswahili. Lakini naweza nikasema amani ya moyoni ni ushawishi dhidi ya vitu. Ina sumaku ya kuvuta vitu, amani ya moyoni.
Ndio maana Paulo akasema amani ya moyoni iamue. Inashawishi vitu. Hofu ya moyoni huvuta mapepo. Rahisi mtu mwenye hofu asiye na amani kupagawa mapepo, lakini mwenye amani, amani yake huvuta vitu. Paulo anawatakia Wakorinto amani iwe kwenu. Unakwenda pale kuna amani ya familia. Familia ina amani, haina makelele. Baba na mama wana amani. Hukumbuki lini mume wako alinuna, hukumbuki. Au lini ukumbuki wewe na mke wako mliruniana. Maana mna amani. Na amani hii ya ndani, ya moyoni au ya nje, huwa havishuki kama maana toka mbinguni, vinashuka vyenyewe. Amani hutengenezwa. Ndio maana kitendo cha Paulo kuambia Wakorinto mwe na amani, anaitengeneza. Maana maneno huumba. Amani inatengenezwa. Miongoni mwa nyenzo za kutengeneza amani ni kukubali kutokubaliana katika baadhi ya maeneo na ndugu zako wa ukoo, kwamba katika hili hatukubaliani, afu mkakubali kutokubaliana, basi mkasema peace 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 peace, basi. Ndio kukataa kukubali kutokubaliana kutawapeleka pabaya. Mtakuwa mnaishi kama majogoo yaliyogombana, afu yakachoka yanaangaliana tu. Na mahali popote kwenye amani, baraka ujaga zenyewe kama mbwa aliona chatu. Maana mbwa akiona chatu huwa anakwenda tu mwenyewe tu. Baraka zitakufuata tu kwenye amani. Ndio maana amani utafutwa. Sasa tafuteni kuwa na amani na watu wote. Haiji tu, inatafutwa. Maana amani ni bidhaa adimu. Amani ni madini yenye wingi wa utajiri, inatafutwa. Ndio amani. Kuna amani kama hii ambayo iko Tanzania. Tunasali hapa, tuko makabila mbalimbali. Amani kati ya Waislamu na Wakristo, amani kati ya watu wa madhehebu mamoja, wote ni Wakristo, huyu Mpentekoste, Mprotestanti, lakini wana amani. Tofauti zetu za kuabudu zisiondoe amani. Huyu anaabudu hivi, huyu anaabudu hivi. Paulo anasema si wote wanaabudu tu. Anayekula nyama, asiyekula, wote wanayekula wanakula kwa ajili ya Bwana, wasiokula hayo wanakula kwa ajili ya Bwana. Anayesali Jumamosi anasali kwa ajili ya Bwana, anayesali Jumapili kwa ajili ya Bwana. Habari ya siku msihukumiane. Moja mkorofi moja kule Kilosa ameenda kule amechukua kitabu cha Waislamu amechana. Alafu anajiita mimi ni Mkristo. Lengo lake Waislamu waone kwamba huyu ametumwa na Muislamu. Ukitaka kumuuzi chana kitabu chake. Watapiga takbir, Allahu Akbar. Ndio yule jamaa aliyechana kile kitabu kile. Bahati nzuri bwana, Mungu ametusaidia. Uongozi wa sasa wa BAKWATA, Mufti Zuberi bin nani sijui, kwenda anastahili kuwa baba wa kiroho. Amesema Ukristo hausiki, hii ni kosa la mtu mwenyewe. Wankuwa ni wale wengine wale, ingekuwa huyo mufti hana hekima. Yahuwaje yahe?
Mtu achana kitabu afu ni Mkristo, afu nyewe mwanyamaza kimya, lazima mtetee dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe ungesikia usiku makanisa yanachoma moto, kesho misikiti, kanchi kanaharibika. Na huyu baba wa kiroho amesema Wakristo wahusiki, na serikali naipongeza sana kumkamata huyo jamaa kumweka ndani kwa mujibu wa sheria. Amani iwe kwenu. Kwa hiyo amani inatafutwa hata ndani ya nyumba tu. Kama hamna amani hamtapata maendeleo hata. Na ndio maana ili mdumishe amani katika familia, muwe na wakati wa kuzungumza. Wewe na mama yako mzazi mnazungumza, wewe na baba yako mnazungumza. Yale ambayo yanawaunganisha mnayasema, na yale ambayo mnaona yanawaletea faraka mnayazungumza. Lakini lazima kikao kuwe na mwenyekiti.
Injili yake imenyooka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Je, unahisi umelogwa? Umekosa kibali mbele ya jamii? Una mikosi? Una balaa? Je, unasumbuliwa na majini, chuma ulete na kadhalika? Unahitaji afya ya akili ili uweze kukabiliana na maisha? Je, una taaluma na kazi huna? Lipi linalokusumbua? Kutana na Mchungaji Antony Lusekelo, mtu aliyejaliwa vipaji vya ajabu.
Kwa heshima ya Mungu na utu wako.
Nitaikana nafsi, nitaikana salaba, nitabeba salaba, nitabeba salaba, nitabeba salaba, nitabeba, oh, salaba nitabeba, salaba nitabeba, salaba nitabeba, salaba nitabeba, nafsi ndaikana, nafsi ndaikana, salaba nitabeba, amani na kutafuta, amani kutafuta, amani na kutafuta, amani, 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 amani. Yesu nisaidie.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082. Narudia 0754606082. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Sikupungukiwa na kitu walichonacho mitume walio wakuu, lakini ijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena hili, si halali yangu, si hali yangu katika elimu, ila katika kila neno tumezihirishwa kwenu. Kwenu tumezihirishwa ya kwamba mkawaambie Yohana Mbatizaji, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, bubu wanasema, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema ya ufalme wa Mungu.
Nimeishi kwenu nikiwa mnyenyekevu sana. Paulo anasema mstari wa 7, kiasi kwamba nilizani unyenyekevu wangu kwenu ni kama dhambi. Siku mwamba fai kujiita mtume, kujiita nabii, kuambia leo nimeonyeshwa, naweza kuona, naweza kutabiri, ni unyenyekevu mkubwa. Nilifanya hivyo ili ninyi mtukuzwe, na niwahubiri injili ya Mungu bila kutaka ujira. Nilinyang'anya mali ya makanisa mengine, nikitoa posho yangu mwenyewe ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa kwenu pamoja nanyi katika mahitaji yangu sikumwelemea mtu yoyote, maana nina ndugu wengi katika ukanda wa Makedonia Mungu aliwatumia kukidhi mahitaji yangu ya kila siku, lakini ninyi sikuelemea hata kidogo. Tena nilijinda sana nisiwaelemee, kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu. Hakuna mtu yoyote katika kujisifu kwangu katika mipaka ya Akaya anaweza kunifunga kinywa. Mzee upako hapo ndio nabadilisha na mondo. Maana kwa mikono hii wasiozaa wamezaa. Kwa mikono hii HIV imenyamaza kimya. Kwa mikono hii vipofu wameona. Tena mbele ya macho yako waliokuja waoni wameona. Waliokuja wagumba wamezaa. Waliokuja wamelemewa na mikosi na mikosi na mikosi, leo ni mainjinia wa kutupa duniani katika jina la Yesu aliye hai. Watashindana lakini hawatashinda. Haleluya! Na wenye huzuni kwa kinywa hiki walipata faraja, wakasema kumbe ala, bado maisha yanawezekana. Mungu akawatia nguvu. Leo wamesimama imara. Walioitwa matasa leo wanaitwa mama fulani. Sikuchukua, sikushiriki mali zenu, si kwamba sikuwa siwapendi, Mungu anajua. Lakini nilifanya hayo ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wasijisifie kwamba Paulo alikuja hapa kwa ajili ya tumbo lake tu, waonekane kuwa kama sisi. Haya malumbano ya huduma ya kwanza leo, Paulo alikuwa anaongea habari ya watumishi wenzake. Wewe unawajua kina Isakanda, kina nani? Na anasema wazi kitabu cha Wakorinto wa pili 11 mstari 13 anaendelea kusema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Na anasema kwa maandishi, wanaotenda kazi hii ya injili kwa hila wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza kama malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa ni kama mwanzo wao. Ni mwiko kupanga njama kumdanganya mtu na utu wake. Ni mwiko.
Watashindana lakini watashinda.
Nimejificha kwenye mwamba ambao sio tikisika. Wewe bwana, huyu mzee umemtania, amchawi. Nakwambia atakuroga wewe, mke wako, watu wako. Yaani bwana, inabidi ufanye mpango katubu. Mwambie mjumbe, nenda kamwambie. Nenda kamwambie mwamba huu sio tiki. Nimejificha kwenye mwamba. Mwambie mjumbe aende. Mwamba huu sio tikisika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika. Nimejificha kwenye mwamba. Sema, bwana, hapa kazini hawakupendi. Yaani nafuu uache kazi tu. Yaani hawakupendi. Alima mwenyewe hakupendi, yule Daniel naye hakupendi. Yaani hapa kazini wanakupigia majungu fiti. Acha kazi tu, yaani huwezi kusalimika. Mwambie kama nyanga chini, peleka ujumbe kawaambie. Nimejificha kwenye mwamba ambao usiotikisika. Nimejificha kwenye mwamba ambao usiotikisika. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika.
Watashindana lakini watashinda.
Paulo mtume anaendelea kujitetea na kueleza mambo yake ya ndani kabisa kabisa, kuwa wajenzi mwenye hekima miongoni mwa waasisi wa imani ya Ukristo duniani. Nasema tena, mtu asinizanie ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponizania hivyo, mnikubali kama mpumbavu, ili nami nipate kujisifia ngaa kidogo. Nimechoka kuvumilia. Najua nina sifa nyingi, lakini ifanye juu chini niishi maisha ya unyenyekevu, nisijimobify mwambafai. Nenalo silineni kama agizo la Bwana. Ni ungwana huu. Anakiri kwamba Bwana anasema sio Mungu, ni mimi. Na wazifu wangu katika Injili unaniruhusu kuongea kama mimi. Maana miongoni mwa watu ambao tumetabikia sana kazi hii, na mpaka imestawi Akaya na kila mahala. Kwa nasema kama mimi, maana mwachukuliana na mtu akiwatoa utumwani, akiwameza, akiwateka nyara, akijikuza juu yenu, akiwapiga usoni, na nena kujiziri kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, lakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kiupuuzi. Mimi ninao ujasiri. Mtu yoyote asinitabishe, Wagalatia imeandikwa, maana nachukua chapa za Kristo. Mtu yoyote akizana na ujasiri katika Injili, mimi ninao, maana nachukua chapa za Kristo. Chapa moja ya Kristo ni hii, aligeuza maji kuwa divai. Chapa ya pili ni hii, aliita mfu toka kwa wafu, Lazaro, akafufuka. Chapa moja ya Kristo ni hii, aliweza kutembea juu ya bahari bila kuzama. Mtu yoyote asinitabishe, nabeba chapa za Kristo. Aliyekuwa na msuli Kufukuza pepo na mashetani, na siku ya tatu akakamilika. Mtu yote asinitabishe. Kama una ujasiri, mimi ninao ujasiri huo. Japo kusema hivi ni kujimomofai, lakini nitanena japo ni upuzi, ili kuwafunga vinywa watu hawa. Simba akilala hawagi nyani hata kidogo, anakuwa simba tu. Ukiona alama hii, jua mzee anarudi vitani, ameshinda. Ameshika kitoweo huku swala, huku mbunju sijui nini ile, narudi nyumbani nimeshinda vita. Wao ni Waebrania na mimi ni Mwebrania. Wao ni Waisraeli wazao wa Ibrahim na mimi ni Muisraeli mzao wa Ibrahim. Sifa zote ambazo wanazo ninazo. 23. Wao ni wahudumu wa Kristo, mimi ni zaidi sana. Wao ni wahudumu katika Kristo, mimi ni zaidi sana. Mimi ndio miongoni mwa wahubiri wachache wenye miaka zaidi ya 35 wakihubiri Injili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wahubiri wa umri wangu wa kihuduma ambao bado wanavinjari katika anga ya Injili katika nchi hii, kwa ubavu ule ule ambao ulikuwa nao mwaka 83, tuko wachache sana. Miongoni mwa wachache ni mimi. Wengine wote wana miaka 7, 10, 20, 15. Lakini kama sikosei, mwaka 13 au na 4 nitakuwa natimiza miaka 40 ya Injili. Nenda kaulize wa Pentecostal Holiness, wa Iringa, wa Ilesi, huyu kijana mlipokea hapa mwaka gani? Sasa tulimpokea mwaka 83 akilalama na wito 83. Nimeingia Malangali 85, Malangali sekondari. Na ubiri Yesu ana uwezo. Kama wao ni wahudumu, mimi ni zaidi sana. Katika vifungo, yani katika tabu ya kusumbukia Injili, mimi ni zaidi sana. Katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi nimepona kufa. Kwa Wayahudi mara 5 nilipigwa mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nilipigwa mawe na bakora. Mara moja nilivunkiwa jahazi. Kutwa kucha nimepata kukaa vilindini kwenye maji. Katika safari ni mara nyingi sana. Hatari za wanyang'anyi, hatari za mataifa mengine, hatari za jangwani, hatari za ndugu wa uongo. Katika tabu na kusumbuka ni mara nyingi sana kwa ajili ya Injili. Wakati mwingine nimepata njaa na kiu. Nimefunga mara nyingi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakati mwingine mavazi nilishindwa kupata mavazi kila wakati. Na mengi yalinipata sababu ya upendo wangu zidi ya makanisa mengine. Nani mtu ambaye alikuwa na udhaifu, mimi sikushiriki hisia zake. Nani ambaye aliumizwa, sikushiriki hisia zake. Mungu Baba ni shahidi, anajua kwa mengi alinipata kwa ajili ya Injili. Mwisho nasema hivi, kwa ilini ndugu zangu, mtimilike mtimilifu wote, kama jamii, kama familia, kama watu wa kampuni moja, ofisi moja, mjitahidi sana kunia mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na Mungu wa amani atarudi na kukaa na ninyi. Salimianeni kwa Kwa busu takatifu, watakatifu wote wawasalimu. Nimalize kusema neema ya Mungu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, ninaomba sana ukae nanyi sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu ndiye njia ya kwenda Sayuni, tukimfuata yeye tutafika Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami Sayuni. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami nikaingia Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Mungu. Nakuomba kwa Roho, e Baba unirehemu nami Sayuni.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote.